Kwa jina naitwa Ismail Kapama, ni machinga mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye sina uwezo wa kumiliki hata milioni 1 ndani. Kipato changu kinaanzia shilingi 10,000. Nasomesha watoto wanne, nina mke na nimepanga. Sikuona ajabu sana wala sikustaajabika kwa swala la kuvunja, hapana. Tena nimefurahi tu kwa swala la kuvunja na tunamuunga mkono vizuri tu Mama Samia. Lakini kitu kinachotusikitisha wafanyabiashara wa Gongo la Mboto ni kama vile Rwanda na Burundi na Tanzania. Yaani si tuko Rwanda au Burundi, sehemu zote wamepewa maeneo ya kufanyia biashara, lakini Gongo la Mboto hatujapewa maeneo ya kufanya biashara. Leo hii mkurugenzi anatoa tamko kwa kwamba nendeni mkavunje Gongo la Mboto. Tunakubali sawa, dhamana ni ya kwake na nchi ni ya kwake yeye mkurugenzi. Lakini swali langu la msingi ni wapi mkurugenzi amekuwatuma watendaji wake na wenyekiti wa serikali za mtaa, ambapo jamani Gongo la Mboto eneo lao ni hili, wakafanya biashara, alafu wafanya biashara wadogo hawa wakashindwa kwenda hilo eneo walilotengewa. Nataka mkuu wa wilaya au DC aongee na mtendaji wa Gongo la Mboto aulize hili swali, mmewatengea sehemu gani? Na hiyo sehemu walioenda kututengea sisi ambapo ni hicho kiwanda huko nyuma cha Sungura, je, kinakidhi mahitaji ambacho tunasikia ni fununu, ambapo mwenyekiti anasema kivyake, mtendaji anaongea kivyake. Na lile eneo sio la serikali, lile eneo la mwekezaji. Lakini leo hii wanakuja kutuharibia shughuli zetu, wanatuvunjia mali zetu, hatuna pa kwenda, tumekaa tuna wayawaya, yani kama vile wakimbizi ambao tunakimbia Rwanda, vita yetu na hali tuko kwenye nchi yetu.
Kuna taarifa zinasema eneo ambalo mmepangiwa sio rafiki, yani kuna eneo ambalo tayari mmeshaonyeshwa na kuna baadhi yenu wameenda kuliangalia wamesema halina mazingira rafiki kwa maana miundombinu. Wewe hujafanikiwa kupata taarifa za hizo eneo lilipo au umeliona na unaweza kuelezaje?
Kwanza nashukuru sana mtangazaji kwa sababu ni kwamba upo Gongo la Mboto na bahati nzuri kutoka hapa ulipo wewe na kwenda hilo eneo ambalo unasema tumepewa au tumeonyeshwa au tumesikia fununu, nadhani utakwenda. Kwanza sio sehemu rafiki, la kwanza. Afu pili, lile eneo sio la serikali brother, lile eneo ni la mwekezaji. Siku ya kwanza watu wameenda kuvamia, watu wanataka kukatana mapanga, mwenyekiti wa serikali za mtaa alimtoa mbio.
Alikimbia.
Umenielewa vizuri? La pili, lile eneo mvua siku moja ikinyesha, mguu unazama wote mpaka kwenye paja. Wala dada zetu wa Sovatite nani itakuwa ni balaa. Umenielewa? Kwa tope lililopo pale. Tatu, yani kuna mahandaki ya kama vile kuna vita. Bado narudia pale pale. Kuna mahandaki, unaweza ukaingia mzima mzima. Sio sehemu rafiki. La nne, choo chenyewe hakuna. Leo unanivunjia mimi hapo niambie niende pale. Umesha miundombinu umeweka miundombinu gani? Lakini kila siku tunatoa hela za usafi, sijui nini. Pale choo hakuna. Hakuna banda. Na msifu sana mkuu wa wilaya Jokate. Mfano mzuri kaonyesha Jokate kwenye wilaya yake. Kajenga vizuri, vizimba kakata vizuri, choo kizuri, Watu wametulia. Inakuwaje Gongo la Mboto? Si watu waambie basi kama huku ni Rwanda au Burundi ili tujijue. Tuende kwenye ubalozi tuombe msaada. Lakini ni mambo ya kusikitisha sana. Mwandishi wa habari, hebu angalia hali iliyopo, angalia watu wakina mama wajane wako hapa. Wengine hivi sasa tunavyoongea wako lock up, stakshari wapo wamewekwa ndani. Vitu vya ajabu kabisa.
Sababu ambayo imewafanya wawekwe ndani?
Wakina mama wana sababu ya kuwakamata ni kwamba wameona kama vile haki zao za msingi zimekatishwa na ndoto zao, ndio maana walikuwa wanatetea haki yao. Mnatupeleka wapi jamani? Tuonyesheni twende. Hawataki kusema kwao hivyo, na askari wakawa wameingia walinda usalama wakawa wamewakamata wakawatulize. Sasa kuwatulize na kuwatuliza huko huko ni kuwatuliza huko huko ni kuwatesa, Huko ni kuwatesa. Kwa hiyo mimi ninachoomba media hii iliyopo hapa itusaidie kupaza sauti. Mama Samia alisema msiwasumbue, muwapange. Sasa ni kutupanga huku, sikutupa marungu tu, Watu toka asubuhi hawajala, wametoka Mbande sijui wapi wapi, wanakuja Gongo la Mboto. Tunaombeni mtupe nafasi tuondoke barabarani. Sisi wenyewe tunaogopa vifo vifo hapa. Hatutaki jamani, hatutaki kukaa barabarani, tupeni nafasi tuondoke, twende mkatupe hilo eneo tukakae sisi huko, na stendi watuletee. Si ndio walivyotuahidi? Walituahidi stendi tuwaleteeni, eneo tutawapeni, lakini eneo hakuna, stendi hakuna, hakuna chochote.
Kuna taarifa
Chochote. Yaani wanachokijua serikali ni kutandika tu mabomu, kutandika makofi na lock up juu. Huu sio uhuru wetu wa Tanzania, sio demokrasi iliyopo hii. Huu ni unyanyasaji. Ni unyanyasaji. Tunapaza sauti kwa uchungu. Na siku zote Tanzania sisi amani, amani, amani iliyotuweka hapa ndio inasababisha tukiwa tunaungua na jua na kupaza sauti hapa. Hatuna pa kwenda. Utamfuata DC wewe? Kuna foleni ya watu 10,000. Utamfuata mkuu wa mkoa wewe? Unaanzia wapi? RPC amepita hapo umemuona. Utamsogelea kwa lipi? Unaenda kumlalamikia nini? Eh? Hauna confidence yote kwenda kumlalamikia. Yeye kazi yake ni kulinda amani. Ila kuna watu wenye kazi zao. Ndio wametutesa haya. Kwa tunapaza sauti, Mama Samia, kama unanisikia, mimi ni mpiga kura wako miaka huo unaokuja, miaka inasogea. Miaka inasogea, tunakwambia njoo mama. Lakini ukitufanyia sivyo ndivyo, na sisi tutakukataa mwisho wa siku.
Kwa jina naitwa Khadija Abdu Noge. Ni mjasiriamali au mfanyabiashara mdogo mdogo Gongo la Mboto. Usiku mishale ya saa 7 usiku nimepigiwa simu na wafanyabiashara wenzangu kupata taarifa kwa kwamba katika eneo letu tunalofanyia biashara tumevunjiwa. Kufika pale ni kweli eneo lile limevunjwa, na ndani ya kuvunjwa eneo tulikuwa tumeshapewa taarifa, tulitangaziwa na gari kwa kwamba kuna eneo ambalo tumelopatiwa. Eneo tulilopatiwa ilibidi sisi sasa wafanyabiashara wadogo wadogo tufuatilie katika viongozi wetu ambao ni viongozi wa machinga. Kwa kufuatilia katika viongozi wetu, ni kweli ikaonekana kwamba kuna eneo ambalo tumelopewa na serikali. Tulivyoelekezwa eneo hilo, ikabidi sisi wenyewe binafsi tuje tujiridhishe na eneo hilo. Na eneo lenyewe kama jinsi tunavyoliona mwandishi wa habari, ndio eneo hili. Kwa sasa eneo hili halina miundombinu. Ni makolongo kama jinsi unavyopaona, ni mashimo matupu ambapo huna uwezo wa kuweka hata meza ikakaa. Hakuna miundombinu aina yoyote, hakuna vyoo, hakuna watu. Alafu ukija kuangalia miji ya watu kwanza tumeiacha mbali mno. Stand tumeiacha mbali mno. Na mpaka kuja kufika katika eneo hili kutoka barabarani tulikokuwa, unapita reli mbili. Kuna reli ya mwendo kasi ambayo ni ya treni imeandaliwa, ni kuna reli ya kawaida ambayo reli ya kati. Kwa sasa eneo kama hili kwa jinsi tunavyoliona huwezi kuweka biashara aina yoyote. Hakuna biashara yoyote utakayoweka na hakuna mteja yoyote atakayekufuata huko. Kiwastani tumevunjiwa eneo hili, eneo letu ambalo husika tunalofanyia biashara tunahitajika kwamba tuje tuweke huku. Na tumeambiwa tuje kwanza hivi hivi tufanye biashara itatengenezwa baadaye. Kweli mwandishi wa habari, tunaomba kwanza liangalie eneo hili. Unaweza kufanyia biashara eneo hili? Ni jambo ambalo ni gumu kiwastani. Kwa hiyo ombi tulikuwa tunaliomba kwa serikali, tunaomba waje wakague eneo hili na waje waliangalia wajiridhishe, je, unaweza kuweka biashara huku na kuna mnunuzi yupi ambaye atakayekufuata huku? Huku tunakuja kufanya biashara au tumekuja tuje tujifiche, tumewekewa mahandaki ya kuja kujizika sisi huku? Kwa sababu tuna watoto. Watoto wanasoma, watoto wanatoka shule, wanahitaji mahitaji kwa kwamba baba mama wote wako barabarani sasa hivi wanafanya biashara. Watoto tunasomesha watoto wengine wako sekondari, mtoto anaenda asubuhi, anahitaji 100 200, umpatie mtoto aende shule. Kama mimi kiwastani naishi Chanika kwa makamu wa rais kule. Unapofika hapo kwa makamu wa rais kwa chini kidogo unashuka. Navotoka kule mwanangu anavotoka kule kwa siku anahitaji nimpe shilingi 2000 ya shule. Je, kwa mwenendo kama huu tayari nimeshavunjwa na tumeletwa huku, mwanangu atasoma kweli?
Baada ya kuona hili eneo mmepewa tayari, mmekuja kulikagua, mmeona haliridhishi kutokana na mazingira yalivyo, sio salama kwa afya pamoja na biashara yenu, mlichukua hatua gani?
Eneo hili tumekuja kuliona, nakumbuka ilikuwa ni juzi ndio tumekuja kuangalia mazingira, tulijigrupu wafanya biashara tukaja kuliangalia eneo hili. Baada ya kuja kuliangalia tukaliona eneo lenyewe sio, tukakuta kuna vurugu, wazao wameshavamia kwa kwamba ile eneo ni la wazao sio wafanya biashara. Kwa hiyo wanaojulikana katika eneo hili kwa kwamba wao ni wazao, sisi wafanya biashara hatuna eneo la kufanyia biashara. Kwa sababu tulivyokuja kuliona tukaona kwa kweli halilizishi. Huku aliyakuwa tukiwa tunajadili wenyewe sisi wenyewe wafanya biashara, jamani, katika eneo lile tunaenda kufanya biashara au tunaenda kuteketeza misingi? Ndio tukio hili limetukuta jana. Tayari wamekuja kuvunja. Kwa tulikuwa tunaomba serikali iangalie na itusaidie kwa kwamba kitu hicho anachokifanya si vizuri, na sisi pia ni binadamu, tunahitaji haki zetu. Hii si haki tunaopewa, ni manyanyaso. Hao wanahitaji kutuua, wanahitaji kutuangamiza. Huwezi kumleta raia kwenye eneo kama hili kwa kwamba ajifanye biashara. Unamfanyia biashara nani katika eneo hili kama si kuhitaji kutuangamiza? Unaponileta mimi huku inamaanisha kwa kwamba unahitaji kuniua kimya kimya. Sio nimekuja kufanya biashara katika eneo hili. Unategemea familia yangu mimi nipeleke wapi? Familia yangu mimi nipeleke wapi? Na huko hali yako wote tuna nini? Haya, ukija kuangalia biashara tulizonazo, wale wengi tuna mikopo. Tumechukua mikopo benki. Mikopo.
ule nimechukua mimi benki, nimeweka hati yangu ambayo naishi nyumba ile na wanangu. Leo hii imefikia stage mkopo ule nimeshindwa kulipa. Nimekuja kunyang'anywa nyumba na benki. Je, nilaumu benki kwa kwamba imeninyang'anya nyumba au nilaumu serikali ndio sababu ya mimi kunyang'anywa nyumba? Mimi naona serikali ndio inabidi nilaumu serikali kwa kwamba ndio sababu kunyang'anywa nyumba. Kwa kweli serikali inachotufanyia haitutendei haki. Tunamuomba rais wetu aliangalie hili kwa macho matatu.
Vijana anajituma sasa hivi.
Angalia jinsi tunavyohangaika. Wanawake tunaumia, tunahangaika juani. Yeye alisema ni mama watoto wanne. Na sisi pia asitutupe nyuma. Kipindi nakumbuka Magufuli aliyokuwepo, ametulea vizuri, katutendea haki. Mpaka dakika watoto wako shule. Leo yeye anakuja kutunyanyasa. Kwa nini atunyanyase kiasi chote hiki? Kwa nini atufanyie kitu kama hiki? Anatunyanyasa mno. Hatuangalie kwa kweli. Tutapeleka wapi watoto wetu? Watoto tuwapeleke wapi? Hatuna cha kufanya, hatuna cha kushika. Toka asubuhi tumejianika juani, hatujui tufanye nini. Mtu unaogopa kwenda nyumbani, watoto watakula nini? Watoto watakula nini? Akae chini na kamati yake wafikiri jambo hili, walitathmini vizuri, wajue tupeleke wapi. Watu wae chini afikirie jambo kama hili. Sisi ni binadamu, sisi sio ng'ombe, sisi sio watumwa kwa eneo kama hili hapa. Eti kwa kwamba Gongo la Mboto ameshaandaliwa eneo. Kwani ni eneo la kuandalia Gongo la Mboto watu? Eneo la kuandalia kwani ili mtu ajafanyie biashara, unamfanyia nani biashara eneo katika nini? Eneo lipi ile ambalo unamfanyia mtu biashara kwa kwamba nenda kufanya biashara, unamuuzia nani eneo kama hili? Kwa tunaomba msaada, tunaomba tusaidiwe kwa hili. Tunaomba atusaidie, akae chini afikiri kwa macho mawili. Yeye ni mama watoto wanne.
Naitwa Evodia Alex, ni mkazi wa Gongo la Mboto, nafanya biashara za matunda. Sijapendezewa na hili tukio lililotokea leo kwa sababu hatujaandaliwa eneo la kwenda, bado hatujapewa ile ruhusa kwamba nendeni katika ile eneo mtoke. Tuliambiwa kuna eneo Critex pale, tulienda kwamba kila mtu kakata kipande chake, eneo limeshajaa kabla ya watu kuwepo, eneo lishajaa. Tumeenda pale tumekaa mpaka saa 4 asubuhi. Mwenyekiti amekuja akamwambia anaanza kugawa kwa watu wenye majina. Wakamzunguka mwenyekiti, mwenyekiti akaondoka akakimbia. Hatujakaa sawa mpaka sana.
Mlikuwa tayari mmeandika.
Sisi wengine hatuna majina. Ina maana waliopewa majina ni wale wa mtaani kwake ndio ameenda kuwapa eneo kule. Kingine tumekaa mpaka saa 8. Huyo ni mwenyekiti wa serikali za mitaa. Mwenyekiti wa serikali za mitaa. Eneo kwamba lishajaa. Imefika saa 8, defender mbili zimeingia, tumefukuzwa kwamba ile eneo sio rasmi, ni eneo la mtu binafsi. Tumekaa mpaka sasa hivi tumekaa sitofahamu. Tumeweza kubomolewa. Hatuna eneo rasmi na kwamba mmeshabomolewa sasa nendeni sehemu fulani. Hatuna.
Kwenye zoezi hili ushirikishwaji wa nyinyi machinga uko vipi?
Tulikuwa hatuna taarifa yoyote. Tunapita jioni wanakusanya 200 zao wanaondoka. Hatuna taarifa yoyote kwamba leo wanaingia au hawaingii, hatuna taarifa yoyote. Na kingine, mume wangu mimi anauza sofa. Ameziacha nje ya frame. Wamekuja wamebeba sofa 6 wamepakia usiku na mimi mwenyewe nikiwepo. Wamepakia sofa. Meza, kila kitu, sofa wamebeba. So wakubonda, wangebonda tungejua zimeharibiwa ndio. Hazijaharibiwa, wamebeba wameondoka. Je, mafriji matatu kule juu nimeshuhudia kwa macho yangu wanapakia wanaondoka. Mbona meza wanaharibu wanaondoka? Yale mafriji wanapeleka wapi? Yale masofa wanapeleka wapi? Kama sio wizi ni kitu gani?
Mmejaribu kufuatilia na mmejua mali ambazo zimechukuliwa hapa zimeenda wapi?
Wamepakia, mimi nikiwepo mwenyewe nashuhudia, ananyanyua anapeleka kwenye gari. Lakini meza zilikuwa zinabonyezwa, zikishaharibiwa anapeleka mbao kwenye gari. Lakini hizi sofa hazijaharibiwa, wamepakia zikiwa nzima, wamesahau mito wamefuata. Masofa wamebeba, mafriji wamebeba. Hao ni wezi.
Ni nani anayeendesha zoezi hilo?
Zoezi hilo walikuwa hapo ambao wanabomoa ambao mimi siwajui. Mimi siwajui, nadhani wanajulikana na serikali, ila nimeumia sana. Nimeharibiwa vitu vyangu vingi. Pia hatuna eneo rafiki.
Unaiambiaje sasa serikali ambayo
Serikali Mama Samia, yani tukumbuke hata uwepo wa Magufuli. Magufuli alishamwambia machinga sihangaike. Sisi tunacheza na stendi kama binamu, tunapelekwa sehemu haina stendi. Tunapelekwa sehemu haina chochote. Tunaenda kufanya nini? Serikali yani stendi tunacheza na stendi kwa sababu stendi ndio binamu. Leo hii na mkopo, napeleka nalipaje? Nikiuziwa nyumba yangu stahili najua kabisa serikali ndio imeninyang'anya nyumba, so benki. Kwa hiyo tupelekwe maeneo rafiki. Nimeumia sana, nafsi yangu inaniuma. Watoto, yani tuachane na kodi, tuachane na mikopo. Njaa. Tunakufa njaa. Tukiachana tu na mikopo ni njaa. Wanatuua njaa. Ndio maana ili jua, yani jua linawaka kuna kitu. Ili jua halijawahi kuwaka kama mwaka huu. Kuna kitu, hii ni laana. Hii ni laana inatembea na itatafuna tu. Nimemaliza. Hii ni laana.
Margaret Daudi, nakaa Mongola Ndege. Na sisi tunayetegemea ni biashara hii ya miogo ndio tunayesomeshea watoto. Ina maana wakisha watoa wauza miogo, sisi tutawasomeshea nini watoto wakati tunakopa mikopo tuna nani, tunachukua miogo ile tunafanya tunarudisha nani? Marejesho nani?
Kwenye mabenki. Sasa ina maana wakishawafukuza wauza miogo, ina maana sisi wanawake tutalala nyumbani, tutakula nini? Na watoto tutawasomesha nini? Na maisha sasa hivi magumu, kazi hamna, tutafanyaje? Naombeni mtufikishie ujumbe.
Zoezi limekuwa likiendelea maeneo mengi katika jiji la Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla. Lengo ni kuwapanga wamachinga mfanye biashara katika mazingira mazuri, na kuna sehemu nyingine wametia amri, wametia agizo kutoka kwenye mamlaka husika. Nyinyi hapa kikwazo kinachowasababisha mpaka saizi msitii mamlaka ambayo imewaagiza muhamie?
Eneo la kuwapeleka, watafuta sasa eneo la kuwapeleka ili tu, nani wakishaenda kule, ina maana sisi tutapata kwenda kuchukulia. Ina maana sio kwamba watoe tu na ambapo tutawachukulia tutawapatia wapi? Na wakati hawajawapa eneo, wawape eneo la kuuzia, watatoka.
Kuna eneo ambalo limetengwa tayari, wanasema sio rafiki. Wewe umepita na umeona eneo hilo, changamoto
Wamepangiwa ni wapi? Sijajua wamepangiwa ni wapi, na mtu waambie kwamba wamewapangia wapi.
Labda ungependa kuiambia nini serikali sasa, kwa sababu yenyewe ndio imepanga eneo ambalo mnatakiwa nyie mkafanya biashara?
Ndiyo, watupangie sehemu yenye watu wengi, wenye msongamano wa watu tutafanya. Kama ni sehemu haina msongamano wa watu, nani watafanyaje biashara?
Wewe ni mwenyeji hapa Gongo la Mboto, labda ni sehemu gani ambayo labda nyinyi wafanya biashara kwa pamoja mmeiona ni sehemu nzuri kwa kufanya biashara?
Kwa kweli kwa mimi sijaona. Kwa mimi sijaona sehemu mbaya yenye changanyikeni ya watu, sijaona.
Niko hapa Gongo la Mboto. Mimi kama mama anatusikia mama yetu, atufanyie miundombinu. Sisi tulisikia kwamba hapa tunapangwa. Baada ya kusema tumepangwa, tumekuja tumebomolewa ghafla. Sisi tunafanya nini? Sisi maisha yetu yako mezani. Meza ndio utafute, uchukue meza ili uweke biashara zako ule. Mume wangu biashara hapa, weke biashara tule. Sasa hapo tunaishije? Watoto wanaenda shule, watoto wanaenda tuisheni. Na msimu huu mliotuvunjia, msimu huu msimu mbaya. Msimu tunauza vitu vya shule, tunapata shilingi 200 200. Sisi tunafanyaje? Tunafanyaje mwezi wa 12 huu? Tunauza nini? Tunauzia wapi? Tunaomba kama mama yetu anatusikia, atusikie mkuu wa mkoa, mama yetu Samia atusikie, atuangalie. Sisi hapa hatukatai kuhama, lakini atutengee miundombinu.
Ili zoezi katika eneo hili limekuwa tofauti na sehemu nyingine au unaona ni sawa?
Imekuwa tofauti, imekuwa tofauti kwa sababu sisi taarifa hatuna. Mimi mwenyewe nimetoka nyumbani hapo sina hata shilingi 10. Narudi na nini? Sina hata shilingi 1, narudi na nini? Hii muda huu ni muda wa kupeleka watoto shule. Watoto sasa hivi wamefunga, wako form 1, wako tuition. Sisi tunaishije? Sisi tunaomba ujumbe mtufikishie jamani, sisi tunaishi vipi? Tunaishi vipi Gongo la Mboto hii? Tutaishi vipi? Tuna watoto wadogo. Unakuta mume mke wote meza yao ni moja hiyo, wanaungaunga wanakula. Sasa hivi tunaenda kula nini?
Tunashukuru.
Hata ndoa sasa hivi zinavunjika.
Asante.
Ndoa sasa hivi zitavunjika, baba anakaa nyumbani, mama anakaa nyumbani. Sisi tunaishije? Muangalie kwa macho mawili sisi hapa wa machinga. Baba yetu alisema kwamba katupa vitambulisho. Sasa mmeshatupora vitambulisho. Tunafanya nini? Tunafanya nini sisi?
Bado kitambulisho unacho cha mjasiriamali?
Ninacho, nimekitunza, siwezi kukipoteza. Yaani tunamulilia baba yetu sana. Yaani ingekuwa kurudi, yani tungemchangia arudi duniani tena. Kwa nini tunafanya hivyo? Tuchange sasa, tumrudishe baba yetu hapa arudi ili atutetee wanyonge. Mama mzazi anaweza amekosa kututetea. Baba alikuwa anatutetea, baba alikuwa anatuangalia. Kwa nini Tuangalie?
Asante sana.
Tufikishie ujumbe huko. Mtufikishie ujumbe jamani.
Naitwa Olivia Simon. Lakini huu mpango hapa Gongo la Mboto umekuja tofauti kidogo. Hapa kwetu Gongo la Mboto kweli tulikaa ikawa wanatuambia tuhame, sisi hatupingani na serikali. Tupo tayari kuhama, lakini watuonyeshe eneo maalum. Lakini eneo waliotuonyesha kwamba ng'ambo huku halina vigezo, lile soko halina vyoo, unaona, hamna stand na hamna wafanyabiashara. Sisi machinga sisi tunafuata mteja, mteja hatufati. Wanatuambia twende kule. Na pili, ile reli ya umeme inapita ile. Ile reli ya umeme ikishapita lazima aweke uzio. Kinjia chenye cha mtu kutufuata kule hakuna. Na pili, kama wangesema kwamba ile soko sisi tulikuwa tuko tayari kwenda kama angetufanyia miundombinu. Lakini kule wazao wameshavamia.
Wazawa walishavamia, wanatuambia hapa hakuna machinga kuingia huku, ni wazawa. Manake wazawa wenyeji wa hapa, sio sisi machinga tuliotoka mikoani na kuja kuchinga.
Wenyeji wa hapo wanadai hilo eneo wanataka kulifanya nini?
Wanataka kulifanyia biashara wao. Wanadai kwamba machinga wa kule barabarani sio eneo lao, hili ni eneo la wazawa. Kwa hiyo hatujapangwa, tunashangaa eneo tulilopewa limevamiwa, hawajafanyia utaratibu na matengenezo. Tunashtukia asubuhi tunafika hapa tunakuta wameshafanyeje, wameshavunja, pa kwenda hatuna. Kwa tunaomba serikali itufikirie, maana eneo hatuna. Sisi hapa tuna watoto, wengine tumepanga, kodi zinaisha, wengine wanahangaika na watoto wale nini, watoto waende shule. Leo hii unanivunjia, sina hata mia ndani. Na ndio maana mpaka sasa tumekaa hapa, hamna anayefanya biashara, tumekaa nyumbani, unaenda kufanya nini? Watoto wanalia nyumbani, hatuna kitu nyumbani. Tunaomba kama waheshimiwa wanatusikia, kilio cha Gongo la Mboto akisikia, tupo tayari kutekeleza serikali inavyosema, lakini kwa miundombinu watufanyie miundombinu inayokidhi kwamba kuishi binadamu. Utakaponipeleka sehemu ambayo haina choo nitaenda wapi? Na hamna mtu anayepita kule. Hata waandishi wa habari mkienda eneo wanaotengea, wewe mwenyewe utasikitika. Sio eneo rafiki.
Kuna hasara yote ambayo umepata kutokana na hii vunja vunja?
Hasara nimepata. Mfano nilikuwa nimelaza meza yangu hapa wamevunja, na ile meza kutengeneza ni gharama kubwa. Na hasara nyingine ya pili, leo hii sijaingiza mimi machinga ili nipate watoto wapate kula, lazima nije kutafuta 200 ndio nipate kula. Kwa hiyo hasara ni kubwa, yani tumeathirika kisaikolojia wafanya biashara wote. Lakini serikali tulikuwa tunaomba tu ushirikiano. Sisi hatukatai kuhama hapa, ila tuwekee miundombinu mizuri, tutaondoka.
Poleni sana.
Asante.